Mambo vipi?
Kama kawa vipi?
Fresh. Kwa majina nikutambue kama nani?
Mustafa Hassan.
Mustafa Hassani, kesho unamaliza game na Diagosto, amekuja kupindua meza kibabe. Kesho unakufa ngapi?
Ah, mimi sifi namuua mtu. Yaani mimi kesho namuua mtu yani. Kama sio 4 5.
4-5, ukijumlisha na zile zinakuwa ngapi?
Vipi?
Ukijumlisha na zile tatu.
Inakuwa ngapi? 8.
8. Mashabiki wa Yanga wanasema umempata kibonde.
Ah, Kibondo wao basi wacheze nao wao. Na sisi tumewaambia, sisi tuenda Sudani, wao waje Dar es Salaam kama naweza.
Kwamba unajua Diagosto alishacheza na Mungo, na Mungo alimchapa 6 yule.
Kawaida tu.
Inaonekana ni timu ambayo haiko vizuri.
Ah, yuko vizuri. Wale jamaa wanajua kusema kweli. Sema wamekutana na watu wanajua zaidi. Simba unajua timu kubwa.
Okay.
Yeah.
Nadhani kwa kusema hilo wale jamaa wanajua wangekuwa kwa Mkapa wanacheza na Yanga kwamba Yanga angepata kibarua kigumu, sio kwamba angempiga zaidi ya hizo tatu.
Sana. Tena jasho lingetoka jasho jingi sana. Jamaa wanajua kusema kweli, wanauweza.
Okay.
Mpira wanao.
Hauna kibarua kigumu kwa Mkapa pale, lakini Oktoba 23 unacheza na Yanga ambaye ana rekodi za kukufumua hapa ndani.
Ah, mechi ya tani inajulikana tu, uchawi mwingi. Yaani mechi inachezwa kabla. Kwa sisi tunajua, ila mtani tarehe 23 anakufa.
Kwenye hilo una uhakika gani?
Na hakika.
Game ushaiona?
Nishaiona, si unajua kwa bibi tushapiga simu kwa bibi huko.
Goli ngapi?
Mtani anakufa 2. 2-1, yaani tunamlipa. Yesu ametupiga 2. Raundi sisi tunampiga 2-1, yes.
Ambapo wavuni nani anazama?
Wavuni kama kawaida yake mzee wa saluti. Fili. Moses Phiri.
La pili.
La pili ananunulia Chama Clatous.
Okay.
Yeah.
Wanasema Chama, bila Chama Fili hawezi cheza. Ashindi kabisa.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Kila mtu ana mchango wake kwenye timu.
Kiwango cha Fili unakionaje sasa hivi?
Akipa vizuri anajitahidi. Yaani niko vizuri. Tofauti na mwanzo alivyoingia. Yeah.
Kwamba na pia tumeona performance ya Mgunda tangu aingie katika timu mpaka sasa hivi hajawahi poteza mechi yoyote.
Yeah.
Nadhani Mgunda yuko mahala sahihi kwenu pale au ndo mkishapiga hiyo mechi tarehe 23 naye mumfungashie virago?
Mgunda ndo atakuwa kocha wetu mkuu sasa hivi. Guardiola wa Bongo. Tushampa jina Guardiola wa Bongo. Ndo kocha wetu mkuu sasa hivi, tunamtaka mashabiki wote wanataka Mgunda awe kocha mkuu. Hilo limepita hilo.
Nadhani tofauti yake na Zoran Maki ilikuwa ni ipi? Ikionekana Zoran alikuwa kama timu kipindi chake haifanyi vizuri kama sasa hivi.
Zoran alikuwa mtu wa hasira sana. Mgunda ni mcheshi. Anapenda kukaa pamoja na viongozi, anapenda kukaa pamoja na wachezaji, yani hivyo yani. Rafiki wa wachezaji yani. Yeah.
Neno kwa wanasimba wenzako kuelekea mchezo wa kesho.
Nguvu moja.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.